Yes, kwa performance ambayo Prince Dube ameonyesha katika ligi kuu NBC hapa nchini kwetu Tanzania, unaweza kusema kwamba ni performance ambayo aliridhishi, lakini katika pre-season Prince Dube ameonyesha performance nzuri sana, aliwafunga Kaizer Chiefs, lakini pia tumeona CAF Champions League amefunga, lakini changamoto inakuja kwa Prince Dube katika eneo la umaliziaji, hayuko makini sana sana sana. Kumbuka tu Young Africans wamepoteza takriban milioni 700, wameteketeza kwa Prince Dube ili aweze kuja katika klabu ya Young Africans kutoka Azam FC kwenda katika klabu ya Young Africans. Yanga wamepoteza pesa nyingi sana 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 sana. So sasa hivi tetesi zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na Prince Dube kwamba huenda akaondoka katika dirisha dogo na Yanga akachukua mbadala wa Prince Dube. Lakini pia kumbuka hapo hapo Kennedy Musonda ataondoka, atakwenda katika klabu ya TP Mazembe ambao ni ya nchini Kongo. Tetesi hizo. Lakini kumbuka Prince Dube katika mechi za ligi kuu Tanzania bara amecheza mechi 7, ana assist 0 na ana goli 0, huku Baleke akiwa na goli 1 assist 0, tofauti na Mzize ambaye anafunga funga na goli 1 alifunga dhidi ya Kagera, alifunga, si unanifahamu. Kwa hiyo changamoto sasa hivi ndio imekuwa ni kubwa sana. Yaani mpaka inafikia hatua Dube anazidiwa na Ibrahim Abdullah Bacca ambaye ana magoli 2, na ukiangalia kiasili Bacca ni beki, lakini Prince Dube yeye ni mshambuliaji. Kwa hiyo Prince Dube bado hajatiki katika mfumo wa Miguel Gamondi. Na ndio maana Gamondi sasa hivi anajaribu kumwanzisha Jean Othos Baleke, japo Baleke hampi kile kitu ambacho anakitaka. Mshambuliaji kiasili utakuwa uwe msumbufu katika eneo la mbele. Nikupe tu kiasili mfano Leonel Ndiba Ateba, mchezaji wa Simba, anavyokuwa msumbufu msumbufu, au angalia Steven Jesse Mukwala jinsi ambavyo anasumbua, ana press kwa nguvu, ana press kwa nguvu, hakati tamaa. Kwa hiyo Prince Dube yeye hata kama goli liko hapa nashangaa anakosa, anaweza akagonga mwamba au katoka pembeni. Kwa hiyo anahitaji kufanyia katika uwanja wa mazoezi ili aweze kujiweka fiti, lakini tetesi ni kwamba huenda Prince Dube akaondoka katika dirisha dogo la usajili la mwezi Januari na kwenda katika klabu nyingine. Young Africans wameteketeza pesa nyingi sana ili aweze kumsajili Prince Dube kuja katika klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ni hatari sana kutoka Azam kwenda Yanga, sio shughuli. Kwa hiyo Prince Dube mechi 7, assist 0, goli 0. Kwa striker unaweza kusema hapana, ni kitu ambacho hakitakiwi. Amezidiwa hadi na Salum Mwalimu yule wa Fountain Gate ambaye ana goli 6 mpaka hivi sasa na ni mshambuliaji hatari sana. Tuliona hata kwenye timu ya taifa pia naye ameitwa. Kwa hiyo mshambuliaji kiasili, kila mechi usipofunga basi unatakiwa kuassist kama mshambuliaji, hilo ndo jukumu lako. Usipofunga basi isaidie timu iweze kupata matokeo kwa namna yoyote ile, kwa assist au kufunga. Kwa hiyo Prince Dube bado ana tatizo kubwa sana hasa katika eneo la finishing. Hivyo basi anatakiwa kujitafakari sana sana sana, na Miguel Gamondi bado anaendelea kumpa nafasi ili aendelee kuongeza confidence kubwa sana. Hivyo basi Prince Dube kama asipofanya mambo vizuri huenda akaondoka katika dirisha dogo la usajili, nazungumzia la mwezi Januari.